Apply the correct fertilizer in the correct quantities. That is how you end up with good quality, or you end up with good productivity. This is the season for planting. I know many farmers are on the farms because by God's grace, the last 2 years we have had very favorable rains, and that's why we have enhanced our productivity, not just of wheat or maize. Our tea has done very well, our coffee has done very well, sugarcane has done very well, and we are pushing the limits to make sure that we enhance our productivity to be able to secure our country. You know, food security is as important, maybe more important than any other form of security, because any nation that cannot feed itself has major challenges. So I want to encourage farmers across Kenya, whether they are tea farmers, coffee farmers, sugarcane farmers, maize farmers like myself, wheat farmers like myself, that this is an exercise in nation building. And all of us must put in our best. And I want to assure them that the government of Kenya will be right there behind them. We have subsidized fertilizers for all the crops. And I want even to tell the coffee farmers that we just concluded procurement, and all coffee farmers will now get subsidized fertilizers. We've even added onto the subsidy program, we have added subsidizing of chemicals from next season so that we can enhance productivity and encourage more farmers to produce, because it is my intention to take coffee farming to the same level as tea farming in terms of earnings for the country. It is also important that even this year, we not only subsidize fertilizer, we also subsidize seed for our maize farmers and our wheat farmers, hopefully. So we're doing all this to encourage farmers to food secure our country. That is very important, so that even as we do whatever else we are doing, we can be able to feed our children, feed our families. And as I have told you before, you know, farming is a godly exercise. It is something that makes one very proud, that you're not only feeding your family, you're not only feeding your children, you're also assisting in feeding the children of other people, you're assisting in feeding other families, and also feeding the nation in general. So what farmers are doing is very important. Of course, we are also encouraged as farmers. Dr. Adesina, the president of the African Development Bank, keeps telling me that the billionaires of the future are farmers. So I'm really praying that that becomes true, so that farmers in our country can make money, and also, even as they participate in feeding the nation, that we can also commercialize farming and earn money from farming. As you are aware, most of our foreign exchange comes from farming. So farmers are not just contributing to food security, they are also contributing to the growth of the economy of our country. And therefore, they deserve all the encouragement that we can, both as government and as leaders. And I want to encourage those of us who have wherewithal to participate in farming. Farming is a good thing, even if you have a job. It is important that you also invest in farming so that we can not only contribute to the food security of our country, but also we can participate in nation building. I think this is part of building a strong nation, is making sure That whatever farm that is available, that is arable, we put it into good use, produce for our families and produce for the nation as well. So this is what I do when I am not doing the job that Kenyans gave me. This I also very passionate about, and I am very happy to be in the farm. And when you find another time to visit me, karibuni sana.
Ni wakulima wa kahawa, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze mambo ya kahawa. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba cartel ambao wamekuwa wakisumbua wafanyibiashara na wakulima wa kahawa, mimi niliwaambia nitawaondoa. Mimi nataka niwatangazie sasa, ile bei ya kahawa ambayo ilikuwa shilingi 50, shilingi 60, mwaka huu bei ya kahawa imefika between 110 shillings na 130 shillings, kwa sababu wale walikuwa wanatusumbua tumewaondoa. Wale walikuwa ndio watu wa kulima, ndio brokers, ndio wanunuzi na ndio wale ambao wanafanya pale kwa auction. Tumesema kila mtu akuwe na leseni moja. Hakuna vile mtu mmoja anaweza kuwa na leseni ati kwamba yeye ni miller, pia yeye ni broker, pia yeye ni mnunuzi. Tumesema hiyo mambo yote sasa tumeipangia vizuri, na ndio mumeona bei ya kahawa imebadilika, na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kwenda mbele, na sasa tumeweka mpango kamili ya kuwapatia miche ya kahawa milioni 20 kila mwaka, ndio mupande kahawa zaidi, ili tuweze kupata pesa zaidi, wananchi watajirike na tupate pesa za kigeni, kwa sababu ndio kahawa inatuletea. Watu wa Meru hoye! Meru hoye! Munasema tuungane? Mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Meru, tumekubaliana sisi wote ni ndugu moja. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Maua, hii serikali mimi naendesha, si hii serikali ilitengenezwa na kura zenu? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mmenisaidia kuunda hii serikali? Mimi nataka niwahakikishie, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mulinipatia, mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya, ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Kahawa inapanda bei, chai tumepata pesa zaidi, maziwa tuko na guaranteed minimum return. Hapa Meru tumepanga mambo ya mabarabara, mambo ya stima mimi naanzisha leo hapa Meru, na kazi ya soko ndio hii inaendelea, na sio hapa peke yake. Kazi ya affordable housing inaendelea, na hata ya hapa kwenu Maua tumekubaliana na John Paul. Hapa mko na shamba eka 3 nimeambiwa. Mimi naenda kutangaza in the next 2 weeks tutakuwa hapa na program ya affordable housing, tujenge nyumba 500, nyinyi vijana wa hapa mpate kazi pale, mjisukume na tusonge mbele pamoja. Mimi nawauliza watu wa Meru, munasema tuendelee na kazi ama munataka tuletewe fitina na uchochezi na mambo ya upuzi? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Mimi nawauliza, huyu gavana wetu mpya mtamsaidia? Huyu Isaac huyu mtamsaidia? Hebu nione wale wanasema watasaidia huyu gavana wetu mpya. Munasema tushirikiane? Munasema tutembee pamoja? Asante sana. Kwa hivyo watu wa Meru, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawahakikishia hii urafiki, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Maua, urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mlima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu Atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa mlima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutakaa, tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Mwisho, mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Meru. Mimi nawauliza, tumekubaliana tuungane. Tumekubaliana tuungane, sivyo? Na nimesema, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru, ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Na mimi nawauliza watu wa Meru ya kwamba ili tuweze kufanya wakulima wa kahawa, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze mambo ya kahawa. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba cartel ambao wamekuwa wakisumbua wafanyibiashara na wakulima wa kahawa, mimi niliwaambia nitawaondoa. Mimi nataka niwatangazie sasa, ile bei ya kahawa ambayo ilikuwa shilingi 50, shilingi 60, mwaka huu bei ya kahawa imefika between 110 shillings na 130 shillings, kwa sababu wale walikuwa wanatusumbua tumewaondoa. Wale walikuwa ndio watu wa kulima, ndio brokers, ndio wanunuzi na ndio wale ambao wanafanya pale kwa auction. Tumesema kila mtu akuwe na leseni moja. Hakuna vile mtu mmoja anaweza kuwa na leseni ati kwamba yeye ni miller, pia yeye ni broker, pia yeye ni mnunuzi. Tumesema hiyo mambo yote sasa tumeipangia vizuri, na ndio mumeona bei ya kahawa imebadilika, na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kwenda mbele, na sasa tumeweka mpango kamili ya kuwapatia miche ya kahawa milioni 20 kila mwaka, ndio mupande kahawa zaidi, ili tuweze kupata pesa zaidi, wananchi watajirike na tupate pesa za kigeni, kwa sababu ndio kahawa inatuletea. Watu wa Meru hoye! Meru hoye! Munasema tuungane? Mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Meru, tumekubaliana sisi wote ni ndugu moja. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Maua, hii serikali mimi naendesha, si hii serikali ilitengenezwa na kura zenu? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mmenisaidia kuunda hii serikali? Mimi nataka niwahakikishie, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mulinipatia, mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya, ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Kahawa inapanda bei, chai tumepata pesa zaidi, maziwa tuko na guaranteed minimum return. Hapa Meru tumepanga mambo ya mabarabara, mambo ya stima mimi naanzisha leo hapa Meru, na kazi ya soko ndio hii inaendelea, na sio hapa peke yake. Kazi ya affordable housing inaendelea, na hata ya hapa kwenu Maua tumekubaliana na John Paul. Hapa mko na shamba eka 3 nimeambiwa. Mimi naenda kutangaza in the next 2 weeks, tutakuwa hapa na program ya affordable housing, tujenge nyumba 500, nyinyi vijana wa hapa mpate kazi pale, mjisukume na tusonge mbele pamoja. Mimi nawauliza watu wa Meru, munasema tuendelee na kazi ama munataka tuletewe fitina na uchochezi na mambo ya upuzi? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Mimi nawauliza, huyu gavana wetu mpya mtamsaidia? Huyu Isaac huyu mtamsaidia? Hebu nione wale wanasema watasaidia huyu gavana wetu mpya. Munasema tushirikiane? Munasema tutembee pamoja? Asante sana. Kwa hivyo watu wa Meru, Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawahakikishia hii urafiki, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Maua, urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mulima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mulima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutakaa, tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Mwisho, mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Meru, mimi nawauliza, tumekubaliana tuungane, tumekubaliana tuungane, sivyo? Na nimesema, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru, ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Na mimi nawauliza watu wa Meru ya kwamba ili tuweze kufa